Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Watu wengi walikuwa wanategemea kusikia neno kutoka kwa Mbwana Ali Samatta, namna ambavyo Mbwana Samatta atazungumza mara baada ya mechi yake ya kwanza. Of course, kwa bahati mbaya ni kwamba Mbwana Samatta hajazungumza chochote kile ambacho kinahusiana na mechi ambayo inaenda kuchezwa, yaani bado hajaandika chochote kwenye peji yake mama zaidi ya Instagram, lakini pia bado hajafanya lolote lile ambalo watu wangetamani sana kusikia anafanya kuhusiana na mechi ambayo inaenda kupigwa at any time t. Of course, naweza nikasema kwamba mechi nzima imeshaisha na tayari Aston Villa wameongoza magoli 2-1 dhidi ya Leicester City, lakini kila ambacho Tanzania walikuwa wanategemea kutoka kwa Mbwana Samatta hakijafanikiwa. Maybe ni kwa sababu ndo mechi yake ya kwanza kabisa na ni ugeni. Unajua ugeni tena eh? So inaweza ikawa ni moja kati ya sababu za msingi ambazo zimemfanya Mbwana Samatta kuweza kufanya kile ambacho amekifanya. Lakini watu wanakuambia kwamba mafanikio yote ya Aston Villa ni mafanikio ambayo Mbwana Samatta pia ameyasababisha, namna ambavyo alitoa assist kwa watu wengine, lakini pia uwepo wake umeipa nguvu timu nzima ya Aston Villa kuweza kufikia nafasi ambayo wao wameweza kuifikia. Salim Kikeke amepata airtime ya kuweza kufika eneo la tukio, lakini pia siwezi nikamsahau pia moja kati ya watu ambao wana promote sana Tanzania, Bongo Zozo amekuwa ni moja kati ya watu ambao wameweza kufika eneo la tukio. Mtu mwingine ambaye amepata airtime ya kuweza kufika eneo la tukio pia ni Maulidi wa Kitenge, mmoja kati ya watangazaji wa media ambaye amekuwa akijihusisha zaidi na masuala ya mpita. So hiyo ndo hali halisi ambayo inaendelea. Watu wanatamani kuisikia kauli ya Mbwana Samatta, lakini kimya kimetawala kwa upande wake. E bwana, yapi ni maoni yako kwa kile ambacho umekiona katika hii mechi ambayo ilikuwa inafanyika? Unaweza ukaniambia kwa njia ya comment and has been, nitahakikisha pia kuna story ambayo inakupita masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki.
Bao!
Out.
Tunataka, tunataka bao! Tunataka, tunataka bao! Tunataka, tunataka bao! Samatta! Samatta!
E bwana, nimewakusanyia watu ambao wamekuwa wakihusika na masuala ya michezo zaidi nchini Tanzania, lakini pia hata wale ambao wanaishi nje ya mipaka ya Tanzania. Leo mimi naomba nikusogeze karibu na Salim Kikeke, Bongo Zozo, bila kumsahau pia Maulidi wa Kitenge. Wao wote wameweza kufika eneo ambapo panafahamika kama River Park, sehemu ambapo mechi baina ya Aston Villa pamoja na Leicester City ilikuwa imepigwa. Hivi ndivyo ambavyo kwa upande wao wako wanazungumzia mchuano huu.
Bwana Kikeke, unaonaje mchezo wa Samatta leo?
Sio mbaya sana alipoingia, kusema kweli. Tunafahamu ametoka kwenye ligi tofauti, amekuja kwenye ligi tofauti, ligi ya England na mikiki mikiki. Tumeona kuna nafasi kama mbili za wazi hizi ambazo zilisogelea sana, angekuwa amezoea angeweza kufunga. Lakini unaweza kukubali kwamba ni ugeni. Kitu kingine ambacho unaweza kuona ni kwamba ametoka ndio goli la kusawazisha limefungwa. Kwa hiyo uzuri alikuwa anawaweka mabeki pale Soyuncu pamoja na yule beki mwingine wa katikati pale Johnny Evans akiwa hapana vizuri, lakini alipotoka ndio akapata nafasi. Sasa hivi ma wing back unaona wanapanda na kumwaga maji na kuleta mashambulio, lakini kusema kweli kwa mwanzo mechi yake kwanza sio mbaya kabisa.
Asante sana kwa mawazo ya Salim Kikeke hapa Villa Park. Bongo Zozo fujo sio miza.
Kabisa.
Jomo hapa. Maulid Kitenge.
Ndio.
Kutana hapa nje ya Villa Park. Tayari kabisa kuangalia game ya Samatta, game ya kwanza kabisa.
Bana tayari kabisa bwana. Bana
Unaionaje?
Popa leo anatutoa kimasomaso.
Sawa sawa.
Popa leo anaingia kambani leo. Naamini hivyo.
Tuko pamoja basi, tutakuwa tunakuletea update kutoka ndani hapa. Pamoja sana.
Kabisa.
Niko hapa Kwenye uwanja wa Villa Park hivi nimenunua sheti hapo. SAMATTA atakuingia, anavyoingia tunaimba wimbo wa taifa, anavyogusa mpira mara ya kwanza. Itakuwa raha sana. Tuko hapa kumpa SAMATTA support, tuko wengi hapo. Nimewafundisha wimbo wa Kiswahili, tunataka bao, ndio naanza wanavyoshambulia, wasifunge sasa hivi, lakini tunataka bao, tunataka bao, tunataka bao, tunataka bao, SAMATTA, SAMATTA. I've lost my voice there. Okay.
Imani yangu ni kwamba tayari umetazama kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa na hawa wote watatu, Salim Kikeke Mtanzania ambaye anaishi nchini Tanzania, lakini bila kumsahau pia Bongo Zozo ambaye anaishi huko nchini Uingereza, pamoja pia bila kumsahau moja kati ya watangazaji maarufu zaidi nchini Uingereza akitangazia moja kati ya vituo vikubwa zaidi duniani, namzungumzia Salim wa Kikeke.
Bwana Kikeke, unaonaje mchezo wa SAMATTA leo?
Sio mbaya sana alipoingia, kusema kweli tunafahamu ametoka kwenye ligi tofauti, amekuja kwenye ligi tofauti, ligi ya England na mikiki mikiki. Tumeona kuna nafasi kama mbili za wazi hizi ambazo zilisogelea sana, angekuwa amezoea angeweza kufunga. Lakini unaweza kukubali kwamba ni ugeni. Kitu kingine ambacho unaweza kuona ni kwamba ametoka ndio goli la kusawazisha limefungwa. Kwa hiyo uzuri alikuwa anawaweka mabeki pale Soyuncu pamoja na yule beki mwingine wa katikati pale Johnny Evans akiwa bana vizuri, lakini alipotoka ndo akapata nafasi. Sasa hivi ma wing back unaona wanapanda na kumwaga maji na kuleta mashambulio, lakini kusema kweli kwa mwanzo mechi yake kwanza sio mbaya kabisa.
Asante sana kwa mawazo ya Salim Kikeke hapa Villa Park. Bongo Zozo fujo sio miza.
Kabisa.
Jomo hapa. Maulid Kitenge kutana hapa nje ya Villa Park.
Ndio.
Tayari kabisa kuangalia game ya SAMATTA, game ya kwanza kabisa.
Bana tayari kabisa bwana. Bana
Unaionaje?
Popa leo anatutoa kimasomaso.
Sawa sawa.
Popa leo anaingia kambani leo. Naamini hivyo.
Tuko pamoja basi, tutakuwa tunakuletea update kutoka ndani hapa. Pamoja sana.
Kabisa.
Niko hapa kwenye uwanja wa Villa Park hivi, nimenunua sheti hapo. SAMATTA atakuingia, anavyoingia tunaimba wimbo wa taifa, anavyogusa mpira mara ya kwanza. Itakuwa raha sana. Tuko hapa kumpa SAMATTA support, tuko wengi hapo. Nimewafundisha wimbo wa Kiswahili, tunataka bao, ndio naanza wanavyoshambulia, wasifunge sasa hivi, lakini tunataka bao, tunataka bao, tunataka bao, tunataka bao, SAMATTA, SAMATTA. I've lost my voice there. Okay.
E bwana, ni kama ambavyo umejionea, Watanzania hawahitaji maneno. Watanzania wanahitaji bao tu. Na moja ya vitu ambavyo vimejitokeza ambavyo inabidi nije niwaambie tu namna ambavyo hali halisi ipo. Tanzania watu wamekusanyana kwenye vibanda umiza, wanatazama mechi na michuano namna ambavyo inaendelea, lakini watu wote wamekasirishwa sana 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 na kile ambacho kimejitokeza mara baada ya watu kusema kwamba eti unaambiwa Mbwana SAMATTA alikuwa hapewi pasi ambazo zinastahiki, lakini pia namna ambavyo alikuwa anachezeshwa ni kwa namna ambavyo watu walikuwa hawampi ule uhalisia ambao alikuwa anastahiki Kuweza kuwa nao. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao usiku huu wa manane kwa nchini Tanzania bado hawajalala, wanabishana, wanazungumza namna ambavyo mechi ilikuwa, kila mmoja akijaribu kujitetea, lakini pia kila mmoja akijaribu kutoa hisia zake binafsi za kile ambacho anaona kimejitokeza kwenye mchuano huu wa mechi baina ya hizi timu zote mbili. Nazungumzia Aston Villa vs Leicester City. Moja ya vitu ambavyo mimi personally ninahitaji ni wainform na muendelee kutune in na kuangalia namna ambavyo vitakuwa vinaendelea, ni kile ambacho watu watakizungumza mchana wa leo, kwa sababu ni lazima nitafute exclusive interview kwa ajili wenu, yani kwa ajili ya nyie ambao mmekuwa mkitune in. Msikie namna gani ambavyo watu watafunguka, wanazungumziaje mchuano mzima ambao umeendelea kule nchini Uingereza, lakini pia ni jambo gani ambalo kwa upande wao hawajaweza kulipenda kwa namna moja ama nyingine. Still bado tutaendelea kutune in kupitia hapa ndani ya HB TV, muangalie ni kwa namna gani ambavyo watu wanaendelea kujipatia updates, lakini pia namna ambavyo habari zitakuwa zinaendelea kujitokeza duniani kote. Nikusihi tu hakikisha umetune in, hakikisha umesubscribe, hakikisha unaendelea kutufuatilia HB Media kwa sababu ni sehemu pekee ambayo itakupatia kila habari ambayo unastahiki kuisikia masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Out, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya update nyingine kwa undani zaidi. Like this way.
Bwana Kikeke, unaonaje mchezo wa SAMATTA leo?
Sio mbaya sana alipoingia, kusema kweli tunafahamu ametoka kwenye ligi tofauti, amekuja kwenye ligi tofauti, ligi ya England na mikiki mikiki. Tumeona kuna nafasi kama mbili za wazi hizi ambazo zilisogelea sana, angekuwa amezoea angeweza kufunga. Lakini unaweza kukubali kwamba ni ugeni. Kitu kingine ambacho unaweza kuona ni kwamba ametoka ndio goli la kusawazisha limefungwa. Kwa hiyo uzuri alikuwa anawaweka mabeki pale Soyuncu pamoja na yule beki mwingine wa katikati pale Johnny Evans akiwa bana vizuri, lakini alipotoka ndo akapata nafasi. Sasa hivi ma wing back unaona wanapanda na kumwaga maji na kuleta mashambulio, lakini kusema kweli kwa mwanzo mechi yake kwanza sio mbaya kabisa.
Asante sana kwa mawazo ya Salim Kikeke hapa Villa Park. Bongo Zozo Fujo sio miza.
Kabisa.
Jomo hapa. Maulid Kitenge.
Ndio.
Kutana hapa nje ya Villa Park. Tayari kabisa kuangalia game ya SAMATTA.
Bana tayari kabisa bwana.
Game ya kwanza kabisa.
Bana
Unaionaje?
Popa leo anatutoa kimasomaso.
Sawa sawa.
Popa leo anaingia kambani leo. Naamini hivyo.
Tuko pamoja basi, tutakuwa tunakuletea update kutoka ndani hapa. Pamoja sana.
Kabisa.
Niko hapa kwenye uwanja wa Villa Park hivi, nimenunua sheti hapo. SAMATTA anataka kuingia, anavyoingia tunaimba wimbo wa taifa, anavyogusa mpira mara ya kwanza. Itakuwa raha sana. Tuko hapa kumpa SAMATTA support, tuko wengi hapo. Nimewafundisha wimbo wa Kiswahili, tunataka bao, ndio naanza wanavyoshambulia, wasifunge sasa hivi, lakini tunataka bao, tunataka bao, tunataka bao, tunataka bao, SAMATTA, SAMATTA. I've lost my voice there. Okay.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,